Sisi malengo yetu safarini kucheza fainali, na picha ile ambayo tulishasema toka siku nyingi, picha tushaanza kuiona.
Unavuka mpaka malengo ya semaji.
Yani picha ile ambayo tulikuwa tuinayo yote tushaanza kuiona.
Hiyo.
Tumeweza kuiona vipi? Mchezo uliochezwa jana. Jana Simba kacheza mpira mkubwa sana. Kama unavyosemaga kwamba kuubonda. Simba jana kaubonda mpira mkubwa mno, mno. Sijajua labda washabiki wakiwepo wanakuwa wanacheza kwa hofu au vipi. Jana wangetulia tungeweza kushinda kuanzia goli 5 na kuendelea. Lingine ambalo limefurahisha ndani ya Simba Sports Club ni mwalimu wa Simba. Mechi hii anaeleweka, mechi hii haeleweki. Yaani mtu ambaye haeleweki, lakini mtu ambaye anakupa matokeo. Ndio maana unakuta waandishi wa Tanzania wamepata wakati mgumu sana. Timu ambayo ilikuwa inaeleweka inakuwa haipo kwenye mashindano. Timu ambayo haieleweki ipo kwenye mashindano. Maana yake nini? Ndio ukubwa wa Simba. Ndio maana yule kocha wa Constantine baada ya kuhojiwa anasema nilikutana na timu kubwa sana barani Afrika. Timu namba 7 kwa ubora barani Afrika.
Afrika.
Yeye mwenyewe kakiri. Namba 6 sasa hivi.
Namba 6.
Namba 6 tena.
Namba 6.
Namba 6.
Yanga amesogea wa 9. Yanga wa 10.
Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba Simba Sports Club from Tanzania ambayo ina mchungaji itafanya mambo makubwa mwaka huu.
Mkubwa.
Mwaka huu tumechanganya vitu hivi, vitu viwili. Mchungaji akiwa ndani ya Simba na uongozi ukiwa umejizatiti. Kwa hivyo vitu hivyo vinaibeba Simba.
Kwenye kuubonda jana, ukichagua au tukisema wachezaji gani ambao walikufurahisha kwa performance ambao walionyesha kwenye mchezo wa hapo jana, utaishi na nani?
Yeah. Kibudi. Kibudi. Mimi mpaka jamaa moja akaniuliza, huyu jamaa kwani asiende Arsenal? Nikamwambia sasa Arsenal umemuona? Kwa sababu kitu ambacho ameonyesha jana, ameonyesha kitu kikubwa sana. Yaani kama ni mashambulizi anaanzisha yeye.
Ile hivi ile rocket ile.
Mbona kama kufunga anafunga yeye mwenyewe.